Na tulisema kama hatuwezi kuyaendesha, basi tutafute watu wanaweza kuendesha kwa makubaliano ya kisheria ili yalete tija kwenye kanisa. Kati ya maeneo hayo ambayo tulianza kuyabainisha, ambayo mengine yameongelewa, ni shule yetu ya sekondari ya Mwanza na eneo lile la open space ambayo wengine waliongelea wakasema limeuzwa, limefanywa nini. Nataka kusema mbele ya mkutano huu, hakuna mtu anayeweza kuuza mali za kanisa nje ya bodi ya wadhamini bila kupata ridhaa ya mkutano mkuu. Na nataka kusema mbele ya mkutano huu, hakuna eneo lolote lililouzwa. Lakini pia kulipwa kwa sehemu ya madeni yanayokabili kanisa au dhehebu. Si sehemu kubwa, lakini angalau kanisa limeanza kuchukua hatua ya kukabili madeni ambayo imeyakuta kwa namna moja au nyingine kwa kutumia sadaka na mapato ya Wakristo wanaojitolea. Lakini jambo lingine ni kuanzishwa kwa jumuiya ndogo zilizokidhi vigezo. Lakini pia kumaliza baadhi ya migogoro. Kumaliza baadhi ya migogoro. Mingine ipo na itaendelea kuwepo, lakini tunajua haitadumu. Huu ni mwaka wa uchaguzi katika nchi yetu, na kama kanisa tuna wajibu kikamilifu kama ifuatavyo. Cha kwanza, kuiombea nchi yetu iweze kudumu katika amani, kwa sababu bila amani hakuna shughuli tutakayofanya hata kule makanisani. Tuna wajibu wa kushiriki uchaguzi katika kuchagua viongozi mbalimbali, madiwani, wabunge na rais. Tusikae mbali kama watazamaji, tusikae mbali kama sisi si Watanzania, tusikae mbali tukasema wengine wafanye. Tusipochagua viongozi, wengine watatumia fursa hii kutuchagulia viongozi tusiowataka.
Naitwa Mchungaji Michael Nonya, Katibu Mkuu Kanisa la Baptist Tanzania. Tumekuwa hapa na mkutano mkuu wa 44 wa kanisa letu. Kama ilivyo ada, kila mwaka tunakuwa na mkutano mkuu wa namna hii ambapo Wabaptisti wanakutana kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali na maendeleo ya kanisa lao. Na kubwa ambalo sasa tumeliletea taarifa ni kwamba kanisa limekuwa likitumia katiba ya mwaka 71 ambayo mkutano wetu wa mwaka 2015 ulifanyika Mbeya. Tulikubaliana kwamba tufanye mabadiliko ya katiba. Kwa hiyo tumebadilisha katiba, tulikuwa tunaitwa Jumuiya Kuu, sasa tunaitwa Kanisa la Wabaptisti wa Tanzania. Na mwezi wa 4 mwaka huu msajili alilizia na kuweza kusajili mabadiliko hayo. Kwa hivyo sasa tuna katiba ambayo inaelezea namna ya kutatua migogoro katika makanisa bila hata kwenda kwenye vyombo vingine vya dola, kwamba ndani ya kanisa wenyewe tunaweza kuwa na njia ya kumaliza mgogoro wetu. Na mkutano huu ndio chombo peke yake chenye maamuzi ya kitaifa katika kanisa.